Mtoto sijamuona unanipa chai, mimi chai inanisaidia nini? Nina gani mimi ya kula?
Makubwa.
Kweli nimeamini yale maneno ya wahenga waliosema hamna siri ya watu wawili katika hii dunia. Kipusa, mwanaume ambaye nilimwamini na kumpa siri zangu, anaamua kutumia madhaifu yangu ili kuniadhibu. Siwezi kukubali, sitokubali kabisa. Nitafanya juu chini ili niweze kuilinda siri hii na isitoke kwa mtu yoyote yule, na hasa huyu Kipusa. Kipusa ambaye anataka kuniharibia ndoto zangu, maisha yangu na malengo yangu. Nitamsambaratisha na yeye kivyovyote vile, iwe usiku ama mchana, juu ama chini ya ardhi.
Ah, ndugu yangu, kwanza mimi nikushukuru kwa kuweza kunisaidia kumsitiri msichana. Nikushukuru sana. Lakini mimi kiukweli sasa hivi moyo wangu unashaka. Nina hofu. Nahisi kabisa muda wowote nitakamatwa. Kiukweli. Kwa hiyo tena mimi kuendelea kuishi kwenye hichi kijiji siwezi. Natamani niende mbali mbali na hapa ili nikaishi huko.
Kwanza mimi kuondoka kwenye hiki kijiji sikushauri. Mimi nahisi kabisa yule dada kipindi anakuja kwako, nahisi kuna mtu alimwona. Hata nahisi ndugu zako wanajua kabisa binti yao. Sasa leo ukiondoka, watajua umeondoka naye kaka.
Wasiwasi mimi lazima niwe nao. Kumbuka ile ni nafsi ya mtu imepotea, tena amefariki chumbani kwangu. Ile hali mimi itaendelea kunitesa. Nakwambia ukweli, mwisho wa siku mimi naweza nikajikuta najiropokea tu mbele za watu.
Rafiki yangu, kuhusu hilo swala halijakutokea wewe tu, lishatokea watu wengi. Kwa hiyo ukiwa na mashaka utajikondesha bure, rafiki yangu. Alafu kuhusu hiyo hali, sio wewe tu unatokea, watu wengi imeshatokea. Ondoa shaka rafiki yangu, matatizo yapo kila sehemu na utakuwa sawa tu.
Okay, sawa ndugu yangu, ila sidhani kama naweza kukaa sawa kwa wakati huu.
Mimi niko pamoja.
Vipi, mbona umekuja peke yako?
Sio umekwenda peke yako. Wewe umekaa hapo unakula tu. Unalaa zote kabisa. Mimi nimekwenda huko mtoto sijamkuta.
Na wewe Bahati?
Wote si ndio wao? Wewe unakaa unaniharibia tu watoto hapa. Kila siku unaniharibia watoto. Na mimi swala hilo kila siku mimi nakwambiaga. Alafu wewe unabishi.
Jamani. Mimi nimeingia na kitu gani?
Sio kitu gani?
Sasa mume wangu unavyonilaumu namna hiyo. Sasa mimi nitafanyaje?
Mimi lazima nikulaumu. Nisikulaumu kwa nini? Shida mpaka mtoto alipokwenda wewe unapajua. Nisikulaumu kwa nini?
Kumbe tunafanyaje jamani? Yaani watoto.
Yanaumia sana kichwa na nyinyi. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi naondoka. Lakini hapa sitaki kumuona anakuja hapa ndani. Sitaki kusikia anaingia humu ndani.
Hebu kamata nawe basi unywe chai kidogo cha.
Mimi chai nalagana kunywa chai bwana. Mimi mtoto sijamuona ananipa chai, mimi chai inanisaidia nini? Nalagana mimi ya kula.
Makubwa.
Kama anarudi hapa, mimi nisimkute hapa. Sitaki hata kumuona kwenye nyumba hii. Akakae huko huko alikotoka. Mimi naenda kitaeleweka mbivu na mbichi kipi.
Umeona?
Kwa hiyo je, yaani kichwa kinaniuma kwa sababu tumekimbiza kimbiza, amepatikana mdada mmoja tu, alafu isitoshe ni wiki sasa, unaelewa?
Sio tu wiki leo. Na ripoti niliyopokea hapa anaulizia mali zao zinafika lini. Elewa. Na changamoto tulikuwa nayo kubwa ni huyu mwanamke mmoja aliyebakia. Ila mimi nina suluhu. Elewa. Kama tutaifanya ndani ya muda, basi kila kitu kitaenda sawa.
Na ndio maana iliyokuwepo. Yaani mimi katika pita pita zangu kuna mdogo mmoja nilikuwa namuinda, lakini kama vile wazazi wake wameshtuka hivi. Wamekaza sana. Kaza sana.
Sasa achana na huyo, achana na ule ukaza, umeelewa? Kuna dogo anakaa mitaa kule kwa bi mkubwa wako. Hebu nitakuelekeza vizuri kuhusu nyumba yao, umeelewa? Ila anaitwa Bahati. Ni mwembamba hivi, tolo fulani hivi. Na mwisho unamuona alikuwa msuka nywele fulani za kike yenyewe, sijui mikarasa sijui nini. Umeelewa? Mpaka mgongoni hivi. Umeelewa? Sasa yule pale kwa haraka haraka nimemwangalia kwa akili yake. Ule sikuna kumpata huko. Ila sasa naelewa mtoto wa kiume siwezi kuingia kwenye nyumba za watu kurupukurupu.
Bahati. Ya, naelewa.
Sasa nimekuja kukupa wewe sasa alama nini ili ujue unafanyaje. Ukiweza kumcholesha yule ndani ya siku mbili hizi, ile hapa mkononi.
Bahati, Bahati, Bahati. Mwembamba sana.
Mwembamba.
Chocolate color hivi fulani.
Sikiliza. Mimi kwenye rangi najua kuna mweupe na mweusi tu, hicho kile tunajua wenyewe. Umeelewa? Ila sio mweupe, sio mweupe. Mwembamba, tolo. Ukimwona mtoto ana sura fulani, tabasamu tabasamu.
Nishampata. Nishampata. Sikia. Wewe ingia ndani, acha mimi nikamfukuzie. Kichwa changu hakijatulia kabisa.
Hilo jukumu lako. Kila la heri.
Poa, baadaye je.
Shoga yangu, hapa unavyoniona nimetoka nyumbani. Huko nyumbani nimeshayatimba balaa. Shangazi sema nifuma na simu alionipa mjomba.
Wewe naye mzembe, tunakufuma vipi na simu?
Si unajua vitu ukiwa hujavizoea inakuwa ni ngumu sana kuvilinda. Simu nimesahau kitandani, natoka nje. Vile narudi namkuta shangazi ameifuma simu. Yaani sikutaka hata kusubiri. Ikabidi nichomoke niondoke. Ndio nakutana na wewe hapa.
Wewe mbona hilo ni rahisi tu kumdanganya shangazi yako. Unamwambia mjomba wako alikupa simu mshikie au mwekee chaji chumbani kwako.
Wewe unadhani shangazi atanielewa? Isitoshe alishanifuma njiani na mjomba. Inakuwa ni ngumu sana kumuelekeza, yule ni mtu mzima.
Yote tisa mwaya kumi nini? Dadangu tangia jana hajarudi nyumbani. Na aliniaga mimi kuwa anaenda kwa mpenzi wake Zumba. Hapo unaponiona mwaya, tumetoka kwa Zumba mimi na baba. Baba kakasirika mno, sijui huko nyumbani itakuwaje.
Nikutoe tu hofu shoga yangu. Yule dadako ni mtu mzima, atarudi tu nyumbani.
Acha tuombe Mungu arudi, maana mama, katika pita zangu leo nikakutana na Rozana.
Akaniambiaje?
Kwanza ulikuwa wapi?
Nilienda kutembea. Akaniambiaje? Kashapata bosi huko Zanzibar, niende nikafanye kazi. Kwa hiyo mama ataka ruhusa wako.
We mtoto wewe. Hivi nyie watoto wa huyu baba mnataka kunitoa kafara eh? Yule hajulikani alipo. Wewe unajua kuniambia uende Zanzibar. Wewe kwanza unaweza kufanya kazi za nyumbani kwenu hapa zinakushindeni. Eh? Mimi nataka kunitoa roho yangu nyie watoto nyinyi. Mna kitu gani hasa jamani? Ukafanya kazi Zanzibar. Mama, mama kaniambia unafanya kazi Zanzibar. Wewe kufanya kazi Zanzibar wewe. Wewe hasa tonge lako kumega kupeleka mdomoni unaona kazi. Wapumbavu wakubwa, msinitoe roho yangu.
Sasa mama, mambo ya dada na kazi yanahusiana vipi mama?
Nyie wote ndio wale wale. Watu mna roho mbaya kweli. Tena usinilazimishe tena, koma kabisa, mnikome kabisa mtoto wa mwenzenu. Hamna adabu nyie. Baba nipo kazi kwa pala nifokea mimi nikajifanya kama simo. Eh? Sasa naona unajua kuletea habari mpya hapa. Ehe, mtakufa kwa ahadi sio kwa kizazi changu. Wapumbavu wakubwa nyie.
Mama, nataka niende nikafanye kazi.
Hakuna kwenda wewe unaniambiaje? Wewe ushawahi kupigwa wewe?
Kendi,
Abe shangazi.
hivi unajua maisha haya ambayo unaishi sio mazuri kwa binti kama wewe. Ni kwamba ni maisha mabaya mabaya, hayafai. Labda nikwambie kitu, hiyo mbegu ambayo unaendelea kuipanda sasa hivi, usitegemee kwamba utapata mazao bora, maana wanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Unajitengenezea kitu kibaya sana maishani kwako, na sidhani kama unaweza kufurukuta kwa kutaka kujinasua, utaishia pabaya. Maana kila siku ndio umekuwa wimbo wangu, sichoki kukaa na wewe kuongea, ni kila siku najitahidi kuongea, lakini mwenzangu linaingilia kulia, linatokea kushoto. Hutaki kusikia kabisa. Wewe ni binti yangu, basi jaribu kufuata hata ushauri wangu hata mara moja, yaani hata siku moja tu basi, na mimi nikajisikia kwamba hapa nina mtoto ambaye nakaa naye. Yaani unaenda ovyo ovyo, yaani sivyo kabisa msimamo wa desturi wa binti wa Kitanzania. Hawataki kuwa hivyo. Wewe ni Mwafrika bwana, acha kufuata mambo ya wazungu. Kila jambo lina wakati. Umri wako ukifika, hivyo vitu vinakuja vyenyewe, hamna atakaye kufuata wala kukuongea. Yaani hata mimi hutaona mimi natanua mdomo wangu kuongea na wewe. Najua kwamba binti yangu sasa hivi ushakuwa. Ni wakati wako sasa na wewe, lakini sio kwa rika lako. Napiga kelele mpaka nachoka. Yaani muda mwingine nachoka, nimechoka kifupi. Hebu badilika basi hata siku moja nisikilize, walau mara moja tu.
Shangazi, mimi nimekusikia na nimekuelewa. Na kuahidi shangazi, haya yote yatajirudia. Na nakuomba unisamehe kwa yote yale yaliyotokea shangazi yangu.
Basi iwe kweli. Kwa sababu yani muda mwingine unanikuta yani kama hivi sasa, yani nimechoka. Hivi unajua nimechoka. Yaani kama mfamaji vile natapatapa, sijui hata nakuelekeza vipi binti yangu. Natamani hata niite kijiji kizima waje wakae na wewe, lakini kama nikujidhalilisha tu. Hebu nisikilize basi walau mara moja. Aibu. Tumekuwa kituko mtaani huko kote tunakopita. Ni basi tu ni kwamba vile watu hatuoni vile wanavyotusema, lakini vidole na macho ni sisi, mimi na wewe. Fedheha binti yangu. Haya. Haya, nasubiri nione kama kweli. Maana mtu ahadi mzuri sana, lakini kutekeleza naomba kamalizie kazi yako. Bado hatujawapa chakula.